Audio Jungle.
Za marudio ndogo za udiwani zinafanyika kata 43 nchi nzima, maeneo mbalimbali nchini, sio nchi nzima.
43. Naam. Ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho kilishtua watu kidogo ni pale ambapo tume ikatoa mwongozo ikasema, kuna kanuni jamani, hizi ni kampeni, sio mikutano ya kisiasa. Ndio tulikuwa tumeishia pale na mkurugenzi hapa akawa anafafanua muda, akamwambia stop, ukasema bwana, hakuna mchezo usiokuwa na kanuni, tuko hapo.
Naam. Ni sahihi. Ni kweli.
Naam, kwa hiyo tuanzie upya pale mwanzoni, maana watu wameshasahau.
Ilikuwa ni kuwakumbusha kwa sababu najua viongozi wa vya siasa wanafahamu.
Ndio.
Ndio maana hakuna kiongozi wa chama siasa ambaye alisema tume ilikiuka. Hakuna. Na wote walihudhuria, viko vyama 19 vilivyosajiliwa, lakini vyama ambavyo vilihudhuria juzi vilikuwa vyama 18. Lakini hakuna kiongozi wa chama aliingia kwenye mkutano ule na kusema kwamba tume imewapiga pini.
Ndio.
Hakuna. Ni tafsiri tu ambayo haikuwa sahihi na baadhi ya magazeti na baadhi ya vyombo vya habari. Tume ilichokifanya ni kuwakumbusha kifungu namba 53 kifungu kidogo cha kwanza B ambacho kinasema chama cha siasa kilichosimamisha mgombea kwenye kata husika kina fursa ya kuitisha mkutano wa hadhara kwa mujibu wa ratiba ili kuwashawishi wapiga kura wenye kata husika waweze kumpigia mgombea anayehusika kwenye ile kata husika. Kwa masharti ni kwanza, moja, lazima kuwe na kampeni ambazo zimeidhinishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hakuna mkutano wote ambao utaendeshwa na tume isipokuwa kuwe na kampeni. Kwa sasa ni madiwani wa kata kwenye kata 43. Lakini pili, lazima iwepo ratiba. Kwa mujibu wa kifungu namba 53 kifungu ndogo cha pili B kinasema chama cha siasa chenye mgombea kitawasilisha mapendekezo ya ratiba yake kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye ataitisha vyama vingine vya siasa vitakubaliana na zile ratiba wataenda kushirikia kwenye kampeni. Kwa lazima kuwe na ratiba iliyokubaliana na vyama vyote vingine vya siasa. Lakini tatu, kampeni hiyo zina muda maalum kuanzia tarehe 27 mwezi Oktoba mpaka tarehe 25 mwezi Novemba. Baada hapo nakoma. Lakini pili na tatu ni kwamba kampeni hizo lazima zifanyike kwenye eneo husika lenye kata ile ambayo yenye uchaguzi. We huwezi ukaja hapa EFM ndio kwenye kata ya kampeni ukaenda nje ya barabara tena kufanya kampeni kwenye kata nyingine. Kampeni hizo ziendeshwe pale kwa kumshawishi pale. Lakini kuonyesha uzito sasa ni kwamba kifungu namba 53 kifungu cha kwanza B kinasema kwa maana tume ikisharidhia mikutano ya kampeni, kwa vile vyama ambavyo vina wagombea vikishawasilisha ratiba, ikikubaliwa ratiba, msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata atawasilisha ratiba hiyo kwa mkuu wa wilaya kwa madhumuni ya kupeleka ulinzi kwenye mkutano wa chama husika itakapokuwa inabidi, na chama cha siasa hakilazimiki tena kwenda kuomba kibali jeshi la polisi cha mkutano wa kampeni kwa sababu tayari tume isharidhia. Hiyo ndio tuliwakumbusha kwamba pale mnanadi sera, kumnadi mgombea yule ambaye kwenye kata husika. Sasa tafsiri watu ndio nimesema ni kitu ajabu. Ndio maana kama vyama vikulalamika, hata kuna kitabu fulani kinaitwa kitabu cha maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, kipengele namba 92, namba 9.2 kinasema wazi kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 143 na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292, wakati wa kampeni, wakati wa kunadi mgombea kwenye eneo husika.
Hebu tusaidie kufafanua vizuri hili. Tutaendelea kutumia vitambulisho vya kupiga kura tu au kuna namna nyingine kwa wale ambao kwa sababu yoyote hawana vitambulisho vile sasa hivi?
Tume katika utekelezaji wa majukumu yake inazingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Sasa ukisoma kifungu namba 62 kifungu kidogo cha A cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa uchaguzi huu wa madiwani ambao ni uchaguzi wa serikali za mitaa, kinasema mpiga kura atakwenda mwenyewe kwa msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo na kumthibitishia kwamba yeye ndiyo anataka kupiga kura kwenye kituo kile kwa kumwonyesha kati ya kupigia kura au uthibitisho wa utambulisho mwingine wowote kwa kadri ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa imeelekeza. Sasa hii au ndio tume sasa imesema kwa kipindi hiki itumie hiyo au utambulisho mwingine wote ambao tume itakuwa imeelekeza. Ikaelekeza tume kwamba kitumie kitambulisho cha taifa ambacho kimetolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kitumie kitambulisho cha udereva au pasipoti ya kusafiria. Lakini kuna masharti yake. Sio kila ambaye mwenye pasipoti, mwenye driving license, mwenye kitambulisho cha taifa anaweza akaenda kupiga kura kwenye chumba cha kupiga kura. Hapana. Sharti la kwanza, lazima uwe uliandikishwa kupiga kura 2015. Sharti la pili, lazima jina lako liwepo kwenye kituo unachokwenda kupiga kura. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni kwamba hakuna anayeruhusiwa kupiga kura nje ya kituo alichojiandikisha kupigia kura.
isipokuwa kwa masharti maalum, na hao kwa mfano mgombea au wakala chama cha siasa, na yeye anaweza kupiga kura zote wakati wa uchaguzi mkuu au kura moja tu. Lakini pili, majina yako yaliyopo kwenye daftari lililoko kwenye kituo cha kupigia kura ndio tunakwenda kupiga ambacho umepangiwa kupigia pale, yafanane kwa herufi na kwa maneno, kwa mtiririko, kama unachotaka, kama ndipo kwenye kitambulisho unataka kutumia. Kwa mfano, unakuja na kitambulisho chako cha passport, jina limeandikwa kwenye passport Kailima Ramadhani Kombwey, lakini kwenye daftari wako kituoni imeandikwa Kailima R Kombwey. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa pale ukienda kwenye kitabu kwenye kituo pale kuna mawakala meme sasa na wenyewe na daftari lile, wanaona nakala daftari. Atasomwa, jamani, kitambulisho chake cha passport imeandikwa Kailima R Kombwey, lakini huku kuna Kailima Ramadhani Kombwey. Hawa ni watu wawili tofauti. Lakini pili, picha yako ifanane na picha ambayo kwenye daftari. Hatukatai kuna watu wanaweza kutokea ajali kwa mipango ya Mungu, wameharibika pengine tofauti, lakini si kwenye kata zote kwamba itatokea watu wote. Lakini la mwisho ambalo tume imesema haitatambua uthibitisho mwingine wowote wa kumthibitisha huyu ndiye mwenye majina mawili tofauti. Mathalan, mimi naitwa Kailima Ramadhani Kombwey kwenye daftari kuna wapiga kura kwenye kituo, lakini ile passport yangu imeandikwa Kailima R Kombwey. Hata nikienda mahakamani nikapewa affidavit ya kunithibitisha yule Kailima Ramadhani Kombwey ndio huyo huyo Kailima R Kombwey, tume imesema utambulisho huo hautumiki hata kama zinafanana.
Hata kama picha zinafanana.
Hawa ni wawili tofauti.
Ndio mapacha.
Kwa hiyo sio kwamba watu wanavyosema tumefungua mlango wewe anza kaingia, no.
Sema kwamba hapa sisi tunajua mkurugenzi wa halmashauri hatutangaza mshindi kwa vyovyote vile. Hili limekaaje?
Mshindi anatangaza alipata kura nyingi. Na utaratibu mzima wa kupiga kura mpaka kuhesabu kura mpaka kujumlisha kura, mawakala wa vyama vya siasa wamo, waandishi wa habari wanaruhusiwa kuwemo. Ukisoma kile maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi kipengele namba 9.5 kinasema waandishi wa habari watakuwemo katika harakati zote hizo. Halafu pili, wasimamizi wa uchaguzi watakuwemo na watazamaji wa ndani wa uchaguzi huu watakuwemo. Na anapofanya kwa mfano pale anapohesabu kura pale wote wanashuhudia, na anajaza matokeo kwa fomu ya 21C kwa uchaguzi huu wa madiwani mdogo, na ile fomu inasainiwa na mawakala ya siasa na nakala ibandikwa nje ya kituo. Wakienda kwenye eneo la kujumlishia kura, hali kadhalika pale anawaambia wale vyama vya siasa vyenye wagombea, jamani, nitajumlisha kura eneo fulani. Nikifika pale basi anajaza fomu namba 24C. Baada ya hapo ile fomu anaisaini, anaisaini. Hawezi kutangaza kitu ambacho kiko tofauti na ile fomu.
Kwa hiyo hilo halipo.
Si kweli, ni sahihi
Ni wasiwasi tu wa wanasiasa, kwa sababu uchaguzi uko katika uwazi kabisa na kila wote wanashiriki pamoja na waandishi ndani.
na wanafahamu hilo, ni kweli. Na kabla hujaanza kuhesabu kupiga kura, ni kwamba sanduku, tuchukulie ba uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, unaanza sanduku la rais linamwagwa. Kwa sasa ni uchaguzi wa madiwani, linamwaga ile sanduku. Kabla hawajaanza kuhesabu nani kapata nini, wanahesabu idadi ya ballot paper zipo kwenye ile sanduku husika, wakilinganisha na vishina vilivyobakia kwenye kile kitu kilichochanwa kwenda kutoa ballot paper, kwa sababu ballot paper zetu zinabakia na nakala ya kishina kile. Sasa unahesabu idadi ya ballot paper zilizokuwepo mle, kama ni 200 useme je, vishina 200 vipo? Ili kama vimezidi useme ah, mbona huko sanduku vimezidi, tofauti na kwenye vishina. Mbele ya mawakala vyama vya siasa, mbele ya waandishi wa habari, mbele ya watazamaji wa uchaguzi na mbele ya maafisa ambao wanatakiwa kuwepo kwenye kile kituo. Baada ya hapo zinahesabiwa kura. Sasa nani kapata nini? Inatajwa majina, si Kailima, si Gerald, si Kailima, si nani, zinawekwa pale pembeni. Baada hapo kila fungu linahesabiwa, bwana huyu kapata 5. Msimamizi wa kituo msaidizi anarekodi kwenye daftari, huyu kapata 10. Baada ya hapo inajazwa fomu namba 21C kwa uchaguzi wa madiwani mbele ya mawakala vya siasa. Wakishamaliza kujaza zile fomu, wanapewa wajiridhishe zile ndio hesabu halali, kwa sababu wameshuhudia. Wakisema halali, wanapewa kusaini zile fomu namba 21C ya matokeo yale. Inachanwa ile karatasi namba 21C, wanapewa nakala wao, kila wakala chama cha siasa mgombea kwenye kituo cha kuhesabia kura. Nakala moja ibandikwa nje ya kituo ili wananchi wapate fursa sasa ya kuona nani walimpigia kapata nini. Lakini baada ya hapo sasa zile karatasi zile za matokeo zinapelekwa kwenye eneo la majumuisho ambao ni kwenye ngazi ya kata kwa uchaguzi huu. Na vyama vya siasa vinaandikiwa barua kwamba majumuisho ya kura za vituo vyote yatafanyika EFM saa 3 asubuhi kesho. Tafadhali teua wakala wa kujumuisha kura aje na fomu tuliompa kwenye kituo cha kuhesabia kura. Wakala wa chama cha siasa anakuja na ile nakala. Anachokifanya msimamizi yule wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa kituo msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya kata, Anajumlisha yale matokeo ambayo unayo pia. Kituo cha EFM Studio 1 Kailima alipata 10, wewe unasoma kwenye fomu yako ile uliyopewa namba 21C kule, unathibitisha, inaingizwa kwenye fomu namba 24C. Ikishakamilika fomu namba 24C, mnapewa muipitie, mjiridhishe kwamba hizi ndio hesabu za mtu wako kwa vituo vyote. Mnajiridhisha, mkishajiridhisha mnasaini. Mkisha saini nakala unapewa. Nakala nyingine inabandikwa nje ya kituo, nakala nyingine inatoka msimamizi wa uchaguzi anasema kwa mamlaka niliyopewa namtangaza so and so kwa msimamizi kuwa mshindi wa kiti cha udiwani. Sasa tunasema sijui unaposema wapi ambapo unapata fursa, labda sasa ufanye uwanunue waandishi wa habari, uwanunue mawakala wa siasa, uwanunue watazamaji wa uchaguzi, uwanunue wasimamizi wote kwa ujumla kuelekea kituo, na inakuwa ni mlolongo mkubwa, watu ni wengi sana. Tunasema kwamba tunapoingia kwenye mchezo, je, kujua kuna bahati nzuri mchezo wa siasa hakuna draw,
Lazima ashinde mtu.
lazima ashinde au ashinde.
Kabisa.
Sahihi.
Ni gharama kubwa ile kwa sababu ya kutafuta demokrasia ya kweli.
Ni kweli. Ya, kuna baadhi ya nchi wanakuja kujifundisha kwetu, Malawi wanakuja kwetu, Zimbabwe wanakuja kwetu, Msumbiji wamekuja kwetu.
Naam. Lakini kuna swala lipo ambalo naona hata Kenya wenzetu kwa jitihada zao zote huwa bado kuna kitu kinasema kwamba kwa nini tunatumia semi automatic, yani semi automation ya the whole process. Kwa nini isiwe fully automated? Yaani kwamba kura ikipigwa imepigwa basi, hakuna mtu katikati tena, kama kwenye nchi zilizoendelea sana kama Marekani labda nikasema. Tunasema nusu tuko kielektroniki lakini nusu bado tuko manual. Sisi tuna mpango kubadilisha au ndio uchaguzi wetu sisi hivyo au ndio tunavyotaka sisi hivyo hivyo?
Hii voting ina changamoto kubwa sana. Kwa Afrika ni nchi moja tu, Namibia ndio wametumia, lakini angalia idadi ya wapiga kura ni wangapi?
Ndio wanafanya kwa moja kwa moja. Wachache sana.
Hawafiki 1,500,000, ni chini ya hapo.
Ina changamoto zake hivyo.
Exactly. Sasa kwa sasa kwanza mfumo wa elektroniki katika nchi yetu haujafika katika maeneo mengi. Nyumbani kwetu kule Ludewa chini kabisa, Kigoma chini kabisa kule, Ngorongoro chini kabisa kule.
Hakuna mtandao.
Yes, sasa inakuwa ni changamoto. Hata Kenya walikuwa na vituo 40,000. Almost kama vituo 11 plus vilikuwa havina mtandao. Sasa unafanyaje? Unaingia kwenye hii voting mpaka tujasambaza.
Miundombinu bado haijakuwa imara kihivyo.
Exactly. Lakini katika nchi zingine Brazil wanatumia, lakini wamejikita sana. India wanatumia kidogo, wamejikita sana hata nchi za Ulaya Mashariki. Lakini nchi nyingi za Ulaya hawajaanza kutumia. Nimetoka juzi Ujerumani, wanahesabu kama tunavyohesabu sisi manually. Kama tunavyohesabu sisi.
Kwa hili swala ni kwamba ni utaratibu mzuri tu uliopo kama ulivyo.
Ni sahihi kabisa. Na sio Afrika, na sio Afrika peke yake.
Bila kujalisha.
Ni nchi nzima. Na unajua wakati mwingine swala la uaminifu brother.
Ndio.
Na uaminifu haufundishwi na EFM wala tume ya uchaguzi.
Wewe mwenyewe.
Uaminifu unaanzia ndani ya nyumba. Sasa kama unamwambia mtoto wako bwana, mwambie fulani ananidai mimi sipo, unamfundisha nini mbele? Atamwamini mtu tena? Kama mwanao unamwambia mwambie Kailima ananidai mimi sipo, wakati umejificha nyuma ya mlango pale.
Ndio.
Sasa ataendelea kukua na fikra hiyo kwamba hakuna chochote ambacho ni sahihi. Kwa hiyo tuanzie ndani ya familia kujenga mazingira. Unajua nchi za Ulaya wanachofanya, nikwambia nchi moja hivi tulikwenda, ni mtu mmoja tu kwenye kituo anasimamia kupiga kura, watu wanakuja pale, waandishi wa habari usiku kuingia kwenye kituo cha kupiga kura hicho, mawakala wa vyama vya siasa hawaruhusiwi, anasimama mtu mmoja tu ambaye ni msimamizi wa tume ile, mnaingia mnapiga kura, unaondoka, anabeba sanduku kwenye gari yake binafsi, anakwenda kuhesabia sehemu nyingine, alafu anapeleka matokeo. Ni swala la kuaminiana, uaminifu, ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi hata EFM haiwezi kufundisha. Tuanzie ndani ya familia, tuaminiane.
Kwa hiyo hii swala la imani lina nafasi kubwa sana kwenye kuja na mfumo wowote, kama hamna imani hakuna imani.
Sahihi kabisa. Hamta, yeah, exactly.
Hii issue ya kusema tume, tunataka tume huru ya uchaguzi, hii tume sio huru. Hii Kailima imekaaje mkurugenzi?
Uhuru wa tume unapatikana kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 74 ibara ndogo ya 7 inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni idara huru katika kutekeleza majukumu yake matano yale. Jukumu la kwanza ni kwamba ni kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge. Jukumu la pili kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani. Jukumu la tatu kugawa majimbo kwa ajili ya uchaguzi wa rais. Jukumu la nne kuendesha uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Jukumu la tano, jukumu lolote lile litakalokuwa limeelekezwa tume kwa mujibu wa sheria ambayo itakayotungwa na bunge. Na moja ya jukumu hilo ni uendeshaji wa elimu ya mpiga kura. Ukienda ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 inasema tume itakapokuwa imeeleza majukumu hayo matano haitopata maelekezo wala shinikizo wala namna yote ya vishawishi kutoka serikalini, chama cha siasa au mtu binafsi. Na ukienda ibara ndogo ya 12 kwenye ibara ya 78 inasema Tume itafanya uamuzi wake, hakuna chombo chochote kile cha mahakama kitakachohoji majukumu ya tume. Huo ndio uhuru wa tume. Na lingine niwaambie kwamba uhuru huo haujawahi kuhojiwa kwa mashaka. Mashaka ambao watu wanasema sema kwa nayo tu aliteua sio kwa nini. Nataka nikwambie hakuna katika utekelezwaji majukumu ya tume ambayo tumepata shinikizo kwa mtu yote. Lakini pili, unaweza kuuliza watu hao, kwenye katiba kuna ibara kadhaa ambazo zinaipa tume kutimiza majukumu yake. Kwa mfano ukianzia ibara ya 5 ambayo inazungumzia swala la kuna wapiga kura. Ukienda ibara ya 38 mpaka ibara ya 41 ya uchaguzi wa rais. Ukienda ibara ya 63 sifa za kuwa mbunge. Ukienda ibara ya 66 inazungumzia swala la aina ya wabunge na ibara ya 67. Ukienda ibara ya 74 ambayo ni tume yenyewe na shughuli zake. Ibara ya 75 kuanzisha majimbo ya uchaguzi. Ibara ya 78 wabunge wa viti maalum. Ibara ya 98 namna ya kuongeza wabunge kutoka Zanzibar kuja kwenye bunge la Jamhuri ya Tanzania. Lakini hata ukienda kwenye sheria ya taifa ya uchaguzi kuanzia kifungu namba 1 mpaka kifungu namba 29 na sheria ya uchaguzi wa serikali ya mitaa kuanzia kifungu namba 1 mpaka kifungu namba 126 pamoja na kifungu namba 35 cha sheria ya uchaguzi, sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura 287, na ukienda kifungu namba 19 cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji kifungu namba 19 kile sheria namba 288. Hakuna eneo ambalo wanasema tume katika haya ambayo mliambiwa mtekeleze hamjatekeleza. Dhana yao nzima yuko kusema nani kateua nani. Hoja si nani kateua nani. Hoja mlipoteuliwa uhuru wenu umekuwa specified kwenye katiba. Nikupe mfano, nakupa mfano wa nchi mbili za Afrika, afu nakupa mfano mmoja nchi ya Ulaya. Hakuna tume ambayo ilikuwa inaaminiwa kama tume ya Ghana, kwa sababu huko analalamika kwa sababu rais ndiye anayeteua, lakini Ghana tume haiteuliwi na rais. Kuna mchakato unafanyika, rais anapelekewa tu majina, anaandikia barua na kuyatangaza, lakini still analalamikia. Kenya hapo nadhani unaona mfano jirani zetu. Hii ni tume ya pili baada ya katiba hii mpya ambayo wanaenda nayo. Rais wa Kenya hateui yeye kwa sababu mchakato unapita, wanasailiwa watu wazi, kila mtu anaona, lakini bado analalamikia. Uhuru sio nani anayeteua nani. Nimekwenda nchi moja ya Ulaya kuangalia uchaguzi wao umefanyika juzi hapo, almost kama mwezi mmoja uliopita. Tume ile inateuliwa na ambao wanagombea pia. Lakini ukiuliza wao kwamba sisi tume yetu ni huru kwa sababu katiba inatamka na tunasema na tunatimiza majukumu hayo. Hakuna hata siku moja mtu amesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshindwa kutimiza majukumu yake niliyotaja kwenye ibara za katiba na kwenye vifungu vya sheria ya taifa ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa mitaa na zile sheria mbili za serikali za mitaa, kwamba tume haikufanya hili jambo kwa sababu imepewa shinikizo hili. Kuna baadhi ya maeneo mengi tu hicho wanasema tumeteuliwa na mwenyekiti wa chama tawala wamekosa. Tumewatangaza hao ambao wanalalamikia. Hata wakati mwingine chama tawala chenyewe kinalalamikia tume kwamba tume mbona hapa hivi na hivi, naambia no, ni kwa mujibu wa sheria tunatimiza majukumu yetu na kwa mujibu wa katiba.
Audio Jungle.